Huku wanariadha tajika humu nchini wakijiandaa kwa mashindano ya Olimpiki, wanariadha katika kambi ya Kapsait wanahofia kufungwa kwa kambi hiyo wakati wowote kwa kukosa chakula na bidhaa muhimu za kimsingi. Huenda hilo likaathiri vipaji vyao. John Wanyama anaarifu zaidi.
Kambi hii ni tegemeo sana kwa miamba wa riadha, hususan wale wanaokimbia mbio za masafa marefu humu nchini na mataifa ya ughaibuni. Licha ya wao kuzolea taifa hili sifa na heshima ulimwenguni, wamegonga ukuta na sasa kambi hii imo hatarini kufungwa kabisa na taifa litapoteza vipaji na talanta katika ulingo wa spoti.
I wish Kenya now they must kufikiria if they want to get Olympic medalist. Let us not watu kama Ethiopians wameenda saa hii kufikiria vile wana Kenya. So Kenya bado wanaongojea trials.
Furahia sana juu training ilikuwa sawa na masomo pia ilikuwa sawa. Kuna vijana sasa wako USA, lakini sasa tulipigwa na shock kwamba shule inafungwa kwa ajili ya changamoto fulani.
Mimi ninaomba wahisani, ikiwa mtu anaweza kuwa na uwezo, hii shule isifungwe, waweze kusaidia ama wasaidie coach, because hii shule ilikuwa ina nurture talent na si vizuri ifungwe, na pia ilikuwa inapea wakimbiaji. Najua education ni key.
Kusupport hata walimu peke yake kulipa ni kama government wange support kulipa walimu peke yake. The rest wakimbiaji wangepata ruhusa ya kusoma na wakikimbia kusoma.
Nimeshinda mbio kadhaa like Africa Seniors nilishinda, alafu All Africa Games nilishinda, Africa Under 20 nilishinda, and then Under 20, World Under 20 nilishinda, World Under 18 nilikuwa number 2, alafu Commonwealth Games nilikuwa number 3.
Sio mbio tu, ndani ya kambi hii kuna shule hii ambayo inawawezesha wanariadha chipukizi kujielimisha huku wakisaidiwa kuendeleza vipaji vyao. Pia shule hii itafungwa hivi karibuni. Mwanariadha huyu Sena Chemtai ni mchanga sana na ambaye yuko katika kidato cha kwanza, ni mmoja wa mfano mwema ambaye amejumuisha masomo na talanta yake. Kufikia sasa, licha umri wake, Chemtai ni bingwa humu nchini na katika mataifa ya ughaibuni. Edward Zakayo pia anatarajiwa kufanya mtihani wake wa kidato cha nne hapa.
Last year 2019 nilikimbia Africa nikaleta gold, and 2018 nilienda Finland but nilikuwa number 4. Na nashukuru Mungu, lakini kwa maana nasikia shule itafungwa, hatuna furaha. Sasa tunaomba usaidizi, watusaidie juu hapa ndio tunategemea mazoezi iko na pia na shule.
And in athletics, this will be a powerhouse. This is where the future is.
Kulingana na mkufunzi wa kambi hii Eric Kimayo, tatizo lao kubwa ni ukosefu wa chakula kwa wanariadha. Shule hii pekee ina wanariadha 100 wanaotegemewa. Kimayo anasema inasikitisha kuwa hakuna anayewajali licha ya mabingwa wa riadha kama Brigid Kosgei na Edward Zakayo wanakaa hapa na wanatarajia kuishindia taifa hili medali za dhahabu.
So kwa ile muda yote ya miaka 5 6 yenye nimefanya, nilikuwa na sacrifice nione kama iko namna ya kusaidia hawa. So nimeona sasa nikiendelea hivi sita make it na hii pandemic nilikuja nimefanya kila kitu imeenda chini.
Appeal to the Minister of Sports and Education is that if they can be humble enough and consider our students, please let them come forward and provide the very basic support.
Lishia World Under 20 mwezi wa 5. Sasa tunasikia shule imefungwa, sasa ikifungwa hakuna venye tutatrainia tena.
Wito wao sasa ni kwa wasamaria wema kuingilia kati kuwasaidia wanariadha hawa ambao wamesalia ombaomba, na iwapo kambi hii na shule zitafungwa, basi taifa litapoteza pakubwa. Shule hii ambayo ndiyo chimbuko la miamba wa riadha humu nchini na hata katika mataifa ya ughaibuni ambao wameletea taifa hili sifa sufufu, sasa imo hatarini kuangamia na kufungwa kabisa kwa sababu za kifedha. Sasa wanaililia Wizara ya Elimu na ile ya Michezo kuingilia kati ili waweze kuwanusuru wasiweze kufunga shule hii. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.